Huko kwema?
Asante, habari zaidi?
Salama kwema.
Kwema tu za shughuli.
Salama kabisa. Mambo yanakwenda?
Mimi nashukuru Mungu bwana.
Mbona na vibuyu shingoni unanitisha?
Vibuyu ndio kawaida yangu. Kwanza napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Abdalla Hamisi, natoka mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa, kijiji cha Sangamalugesha.
Safari kuja kuiona Simba au mambo mengine?
Safari hiyo ndio tangu Simba. Tangu tarehe 2 niko Dar es Salaam. Tangu tarehe 2 niko Dar es Salaam, nimemaliza dabi, nikamaliza mechi zangu zote. Juzi nikaenda Kigoma kumaliza kazi. Sasa leo TRA nataka kufunga mafaili yake. Mkusanya kodi anasema nakusanya kodi, nimpigie hesabu zake nikusanye mafaili yake.
Kwa hiyo safari yako hiyo umefanya kama ni tour sasa. Maana leo siku ya ngapi? Toka tarehe 2 mpaka leo.
Toka tarehe 2 niko Dar es Salaam.
Mpaka leo karibia siku 16.
16. Na nasema aishi mpaka aishe. Natoka hapa na kwenda Tanga tarehe 19. Tarehe 21 namaliza kazi Tanga.
Au una ajenda yako umekuja nayo?
Ndio maana kamati ya ufundi, mzee wa kibuyu manake nini? Mzimu ndio mla Tabora wakati ule nikampiga huyu mama alikuwa Tabora. Nilipiga goli 3 nikamwambia chomoki na alichomoka kweli goli 3. Na juzi nimemarusha jamba jamba Kigoma. Niliwaambia Palanja mguu pande mguu sawa. Nikamwambia na wenyewe wachomoke. Nilimwambia mwandishi hawa nawapiga goli 3 kisha mpira utanitafuta. Na kweli niliwapiga 3 na mpira ukaisha. Leo TRA na nilisema kabisa.
Ulisema
Leo TRA anakula 2 tu. Mafaili nafunga, biashara imekwisha.
Tukutafute baada ya mechi 2.
Baada ya hapo nitafute Kalmanzila, ndio kazi yake hiyo, hana kazi nyingine.
Hivi ni kweli ama hadithi?
Wewe unamuuliza Kalmanzila, wewe unamchezea Kalmanzila, unasema huyu logo Kalmanzila anafikia mchezo huyu Kalmanzila. Usikimbie wewe. Unamchezea Kalmanzila anasema mchezo wewe. Unakimbia nini mwandishi wewe? Unaogopa nini wewe? Huyo ndio Kalmanzila huyo. Unafanya mchezo wewe?
Unakula moto.
Huyu kazi yake anawamaliza huyu. Ndio kazi ya Kalmanzila hiyo.
Wewe hujaungua.
Mangue gani ndio kazi yangu kamati ya Lombaya, unapia mchezo?
Kwa hiyo leo sawa nasema urudie eti.
Wewe nimeshaona clip. Wewe umesha. Wewe, yani nakwambia wewe, wasubiri wataona.
Sio kweli.
Sio.
Au ndo hairudiwi hiyo?
Unasema wataona, kwani unauliza swali wewe? Eh?
Bwana narudia.
Eti wanachomoka wa TRA. Hawa tunafunga mafaili leo wanakuisha biashara yao. Na bahati nzuri mwenzetu jana amemshinda. Tunamtaka mwaka huu inaleta historia ya Tanzania haijawahi kutokea. Dabi mara 4. Hawa tunawapiga hawa. Tunawataka sisi.
Kwa hiyo leo anakula chuma 2 tu ya leo.
Tunawataka tuwapiga. Chuma 2.
Wanakwambia wana Chobwedo, wana Nasri Kombo.
Chebwedo mbona anafurukuta mu? Chama sasa hivi amerudi, mtoto ana miaka 17. Tumempa uraia Kigoma. Sasa hivi ni mtu wa Kigoma, sio tena Kristo Chama unayemzoea. Balaa.
Kwa hiyo umo ushawatia watu humo.
Wala usio na wasiwasi, hii mechi nimeshamaliza game.
Kumbe Simba wana kamati za ufundi.
Ninakwambia hivi, ikiisha mpira utatafuta kamati ya ufundi. Kamati ya roho mbaya.
Nyinyi mnasemaga hamnaga mambo hayo nyinyi.
Walituchezea ikabidi sasa tuwaingilie.
Mnasemaga nyinyi
Nakwambia hivi, hawa tunawamaliza. Walisema mchezo lakini sasa tunawamaliza safari. Hawafurukuti. Tumewakamata.
Nini kinafanya mjiamini hivi?
Simba brand kubwa, sasa hivi timu imerudi. Tulibadilishia ndege angani, imebadili gia angani, haikamatwi. Kama ulivyoona jana tangazo la Azam, anaonyesha kombe la dunia. Haijawahi kutokea, uliona ndege inapeperusha. Hamna Dar es Salaam ambaye kuona, mpaka watoto waliomo tumboni wenye mimba wameona kwamba wanatamani mama zao wazae ili waangalie mpira. Hatari sana.
Simba mna hatari.
Simba brand kubwa bwana.
Umekuja umeni surprise.
Wala usio na wasiwasi. Huyu ndio mzee wa kibuyu.
Kia kiruki hiki. Kuna vingine naonaga vinarukaruka hivi.
Kalmanzila anaitwa. Hapana, hii haina kazi, haina mbambamba, umeona huo moto. Ndio kazi yake hiyo.
Haya, mimi nikutakie kila la heri, tuishie hapo.
Na mimi nakutakia kila la heri, utanitafuta. Asante.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Tibita Nestori Baguma kutoka Karagwe, Kyerwa, mkoa wa Kagera.
Watu mashabiki wa Karagwe mmeamka, mechi ya kombe la FA inawaleta mpaka hapa.
Hey, Simba tunaipenda sana. Tunaipenda kutoka moyoni.
Au matokeo yale ya mtani kupoteza mechi ndo mmeamka sasa?
Hamna tangia nyuma, Simba ni nzuri, tunaipenda sana Simba yetu, ndio maana tunakuja kuiona kutoka mbali kuja huko kuiangalia Simba yetu. Tunaipenda na tunatamba nayo.
Na uhakika mnatoboa msimu huu, lakini
Toboa kikosi kizuri, unawaona wakina Elia Mpanzu, wakina Alipase Agei, wote ni wachezaji wazuri tu, wakina Selemani Mwalimu. Tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wazuri, uongozi mzuri, ndio maana tunakuja kutoka mbali kuja kuangalia Simba yetu.
msemaji anasema msibweteke, kazi bado. Nyinyi kama mashabiki mnaonaje hapo hizo pointi 2 mbele ya mtani na ligi bado inaendelea?
Yaani mimi ninavyoangalia mimi mwenyewe naona hizo alama mbili ni ndogo sana.
Maana mechi bado 7. Kwa hiyo muda wowote mtani anaweza kateleza tukaingia juu.
Kwa nini mnasema kateza? Akishinda za kwake na ushinde za
Ana mimi ninavyoona bado ana Azam FC, ana TRA, wote hao juzi walitupa supply ambayo tulikuwa tuitegemei. Unaona Dodoma Jiji ilimpiga mtani. Tulikuwa tumuhesabu hata kumhesabu kwamba mtani anaweza akapigwa na Dodoma Jiji.
Nyinyi mlimaliza mechi mlisema wale ndugu.
Sio ndugu. Wale sio ndugu.
Mlimtaja Mavunde nyie kwamba ashamaliza huyu.
Hamna. Hamna. Wale sio ndugu, ndio maana uliona wanampiga dakika za mwishoni. Waliamka dakika za mwishoni wakamtoa hapo point 3. Kwa hiyo na sisi najua kwamba Simba yetu ilivyo, ubingwa ni wetu mwaka huu.
Wanakwambia mnaoga mjini hamuendi, yani kombe hakuna, mtacheza lakini hampati kombe la ligi.
Kwa mwaka huu Simba hii, wewe si unaona tumekutana nao mara 3 wote. Mara ya kwanza Zanzibar tuliwatoa hapo point wakakataa goli letu kwamba ilikuwa offside. Mara ya pili tukakutana nao tukawatoa FA, ilikuwa kombe la Muungano tukachukua. Tumekutana nao mara ya tatu, unaona mechi ilikuwa sare. Kwa hiyo tunawamudu hawa jamaa, lazima tunawapiga.
Msimu mnawamudu, bwana mmefungwa mara 6 mfululizo mmekuja.
Tunawamudu, tuna wachezaji wazuri. Wachezaji wetu ni wazuri. Hata ukihesabu mchezaji mmoja mmoja wakina Kibabage, wakina Rusheni, wote ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hamna Chobwedo.
Kuna Chobwedo. Mwambie kuna Chobwedo, kuna Chobwedo aje.
Chobwedo bado si hajaja.
Yeye ana Chobwedo lakini na sisi tuna wachezaji.
Chobwedo.
Mnamhesabu na Chobwedo?
Chobwedo.
Ajiandae.
Chobwedo mimi najua kwamba Chobwedo hawezi kumpita hata nanili huyu Kibabage.
Anakuambia ujiandae leo kuna Chobwedo.
Hamna, Kibabage yupo.
Walishikana pale Isamuhyo kama unakumbuka.
Nakumbuka hamna.
Kibabage ya furukuti.
Chobwedo ni mtu wa kawaida tu. Nyuma si unaona wakina Tule, wakina huyu nanili, huyu Zeroki watamkamata tu, hana shida. Wewe tulia utaona tu.
Kawaida mnamtaka Simba wenyewe.
Yaani mwaka huu nataka finali. Nataka finali tukutane na Yanga Afrika.
Finali ya kombe la FA.
Aone. Tunataka tumpige mara ya tatu.
Hamjampiga sasa, mmepiga mara moja, mmetoa sare.
Sio mara moja. Zanzibar tulikuwa tunampiga basi ni mara tu.
Mnahesabia ule ushindi.
Tunahesabu maana sisi tunaanza kuhesabu kutoka Zanzibar kwamba tumempiga wakakataa bao kwamba yuko offside. Tukaja mara ya pili unaona tuliwatangulia bao 2 baadaye wakarudisha. Kwa hiyo mtani tayari ameisha kabisa, tunamudu.
Haya sawa, huku tukiendelea asante, tuzungumze na shabiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.